Na mbali na mtazamaji, wakazi wamehimizwa kutumia demokrasia ya makubaliano kama njia moja ya kukumbatia jamii na makabila mbalimbali yanayoishi katika eneo hilo. Yanajiri wakati ambapo jamii zinazoishi wadi ya Kabwareng, kaunti ya Nandi zimeungana na kufanya mahojiano ya kumtafuta kiongozi atakayewakilisha kama mwakilishi wa wodi kwenye uchaguzi ujao. Wadi ya Kabwareng ambayo inajumuisha jamii za Nandi, Terik, Amaragoli, Isukha, Banyore, Abagusii zimekuwa zikishuhudia mashindano makali kutoka kwa wagombea mbalimbali. Kulingana na wakazi, demokrasia ya makubaliano itasaidia kukabiliana na tofauti za uongozi na vilevile changamoto za ukabila.
Sisi ni watu tunaitwa cosmopolitan. Kuanzia huko Kaimosi iko Wakisii, iko Wajaluo hapa, iko Watiriki, iko Wamaragoli, hata Wamasai wanatembea hapa, iko Wanandi hapa, na tunaishi wote kwa amani. Lakini leo hii tunataka tuunganishe sisi watu tuwe kitu kimoja. Sisi wote ni Wakenya, sisi wote ni Wanakabwareng. Tunatafuta kiongozi ambaye atafaa watu wote.
Sisi kiongozi ambaye tunamhitaji ni kiongozi wa kuunganisha wananchi, ndio atulete maendeleo. Kama hatuwezi kuungana, hatutapata maendeleo.